Ndugu zangu, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu leo Alhamisi, juma la 34 la mwaka C wa Kanisa, ambapo masomo yetu yanatupa wazo kuu, usalama wa wana wa Mungu na tumaini la maisha yajayo. Masomo yetu ya leo, somo la kwanza la kitabu cha Ufunuo sura ya 18 aya ya kwanza hadi ya pili, ya 21 hadi ya 23 na sura ya 19 aya ya kwanza hadi ya tatu na aya ya 9, na Injili ya Luka sura ya 21 aya ya 20 hadi ya 28 yanatuonyesha jinsi ambavyo kutoamini kutaleta maangamizi na maisha ya imani katika Kristo yatakavyotupa amani na usalama hapa duniani na furaha katika maisha yajayo. Karibuni tusikilize Injili. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, hapo mtakapoona mji wa Yerusalemu umezungukwa na majeshi, ndipo jueni ya kwamba uharibifu wake umekaribia. Ndipo walio katika Uyahudi na wakimbilie milimani, na walio katikati yake wakimbilie nje, na walio katika mashamba wasiuingie. Kwa kuwa siku hizo ndizo za mapatilizo, ili yatimizwe yote yaliyoandikwa. Ole wao wenye mimba na wanaonyonyesha katika siku hizo, kwa kuwa kutakuwa na shida nyingi katika nchi na hasira juu ya taifa hili. Wataanguka kwa ukali wa upanga, watatekwa nyara na kuchukuliwa katika mataifa yote, na Yerusalemu takanyagwa na mataifa hata majira ya mataifa yatakapotimia. Tena kutakuwa na ishara katika jua na mwezi na nyota, na katika nchi dhiki ya mataifa, wakishangaa kwa uvumi wa bahari na msukosuko wake, watu wakivunjika mioyo kwa hofu na kwa kutazama mambo yatakayoupata ulimwengu. Kwa kuwa nguvu za mbinguni zitatikisika. Hapo ndipo watakapomuona Mwana wa Adamu akija katika wingu pamoja na nguvu na utukufu mwingi. Basi mambo hayo yaanzapo kutokea, changamkeni mkaviinue vichwa vyenu, kwa kuwa ukombozi wenu umekaribia. Neno la Bwana. Ndugu zangu, katika somo la kwanza, Babeli inatabiriwa kuangamizwa vikali kwa sababu ya uchafu na dhambi zake. Uasi wa Babeli ni uasi wa mwanadamu aliyeuchafua ulimwengu kwa anasa na taksiri mbovu za kila aina. Uasi unazaa maangamizi, lakini waaminifu wa Mungu wana heri na furaha katika harusi ya mwana kondoo. Katika Injili, Yesu anawaonya wafuasi wake juu ya maangamizi yatakayoupata mji wa Yerusalemu. Jeshi limeuzunguka, kila mmoja amevunjika moyo kwa hofu na kukimbia. Taabu kwa wenye mimba na wanaonyonyesha. Watu wataanguka kwa upanga na kuchukuliwa mateka. Ishara itaonekana katika jua, mwezi na nyota, dhiki ya mataifa, uvumi wa msukosuko wa bahari. Kisha Yesu anatualika tutakapoona haya tuchangamke, tukainue vichwa vyetu kutazama juu kwa Mwana wa Adamu, kwa kuwa yeye ana nguvu na utukufu mwingi. Ndugu zangu, mji wetu umezungukwa na majeshi, yaani watu wachache wasioangazwa na mwanga wa Injili, ambao nia yao ni uharibifu wa dunia. Taabu nyingi zinaletwa na uharibifu huu, kama vile kuchezea uhai wa mwanadamu, uhatarishi wa maisha ya vichanga, mauaji ya kikatili, ndoa za jinsia moja, watoto wasio matunda ya ndoa, na majaribio ya kisayansi yasiyojali thamani ya maisha ya mwanadamu. Vyote hivi vinawakilishwa na taabu ya mama mwenye mimba na anayenyonyesha. Pia uharibifu wa mali asili za dunia, uoto wa asili na mazingira, unyanyasaji na unyonyaji, mgawanyo wa rasilimali za dunia usio sawa, vikiwakilishwa na dhiki ya mataifa, kuchukuliwa mateka na nyinginezo.
Matokeo yake ni hofu na mahangaiko ya kutafuta usalama, kukimbilia milimani, yaani kukimbia makazi yetu na familia zetu, kuua undugu, kukosa ajira na kutafuta njia zisizo salama za kujipatia mali. Ndugu zangu, haina maana kwamba sisi tulioipokea Injili na ikatubadilisha tuko salama na hivyo tusijihusishe na mambo ya dunia hii. La hasha. Mwaliko wa Kristo wa kutazama juu unatuambia kwamba bado tupo duniani na tunapaswa kuendelea kuwepo duniani hadi pale yeye mwenyewe atakapotualika katika harusi ya mwana kondoo mbinguni. Yesu ametupatia njia mbalimbali zitupatiazo usalama kwa kifo chake msalabani, kama vile uwepo wa kanisa lake, sakramenti, hasa Ekaristi Takatifu na kitubio, na neno lake lililo mwongozo wa maisha yetu. Wakristo hatupaswi kuitelekeza dunia iendelee kuchafuka na kuharibiwa. Uwepo wetu duniani si wa bahati mbaya na ni lazima ulete mabadiliko. Tukijitenga na tukaacha dunia ituendeshe, tutajikuta tukifuata sheria na mienendo isiyofaa, kwa kuwa watakaotunga sheria na kuweka taratibu za kidunia hawatakuwa wameangazwa na mwanga wa Kristo, na sisi tutakaolazimika kuzifuata sheria hizo tutaangamia kwa upanga, tutakuwa mateka chini ya mamlaka zisizofaa. Ili kukwepa dhiki ile iliyo kuu, huku tukingoja kwa matumaini ujio wa pili wa Yesu Kristo, ni lazima tuwe mfano kwa maisha ya toba na kupokea sakramenti za kanisa ili kujiimarisha kiroho, kubadilisha mitindo yetu mibaya ya maisha, kuamua kwa dhati kufanya mabadiliko ya fikra zetu, kukubali kubadilisha tamaduni zetu mbaya ili ziendane na mwanga wa Injili na mafundisho ya kanisa, kushirikiana kwa pamoja na kwa upendo kutunza mazingira, kusikiliza maonyo ya Mungu yanayotujia kwa njia mbalimbali na kujenga dhamiri zetu zichukie dhambi na maovu. Tunapoyafanya haya, tutaishi duniani huku tukitazamia yale ya ulimwengu ujao, ambayo hapa duniani tunaonja ladha yake katika upendo, amani, msamaha, ukarimu, kusaidiana, kuheshimiana, kujali utu wa kila mtu, kuondoa tofauti za ukabila, dini au rangi, kwa kuwa mbinguni katika harusi ya mwana kondoo tutakuwa watu kutoka kila kabila, lugha, jamaa na taifa. Rejea kitabu cha Ufunuo sura ya 5 aya ya 9. Katika juma hili la mwisho la mwaka wa kanisa, tunaalikwa kutafakari kwamba kwa hakika duniani tunapita na safari yetu ni kuelekea kwenye maisha ya umilele mbinguni. Tunaalikwa tuendelee kuwa macho, tukikazana kujipatanisha na Kristo, kumtazama aliye juu. Mafanikio yetu ya kiroho huja kwa juhudi zetu za kila siku za kubadilika na kuwa watu wema, na matunda yake ni maisha bora. Tukishindwa leo, tusikate tamaa, bali tujaribu tena kesho, hadi Kristo atakapokuja atukute tupo tayari kwa harusi ya mwana kondoo mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeandaliwa na kutolewa na Frateli Benson Daudi Nyarobi wa Jimbo Katoliki la Kahama, mwanafunzi wa taalimungu mwaka wa 4 katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Karoli Lwanga, Segerea.